Mashabiki wengi sana wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi, walikuwa na shauku kubwa sana ya kumwona nyota wao mpya beki wa kulia Israel Patrick Mwenda akianza kucheza rasmi ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini wengi sana wanahoji imekuwaje hawamuoni Mwenda akikipiga, japokuwa picha nyingi za mazoezi zinamuonyesha na watu wengi sana wanamuona Mwenda akiwa anaendelea na mazoezi ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa kitu ambacho natakiwa nikukumbushe ni kwamba beki huyu mpya ambaye alisajiliwa kutoka Singida Black Stars, Israel Mwenda, anaonekana mazoezini tu, lakini bado hajaweza kuruhusiwa kucheza kutokana na sababu ambayo ni ya Augustine Okrah. Sasa huenda baada ya kumtaja Okrah ukajiuliza Okrah anahusika nini na ishu ya Mwenda kutokupata namba ama kutokucheza kwenye kikosi cha Yanga. Sasa taarifa za uhakika kutoka ndani ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni kwamba Yanga haiwezi kumtumia Mwenda hadi pale itakapomalizana na deni la Augustine Okrah ambaye alishitaki klabu hiyo kunako shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kufuatia kuvunjiwa mkataba wake. Na kama unakumbuka, Yanga baada ya Okrah kwenda kupeleka malalamiko yake ya kutokumaliziwa pesa yake ya usajili wakati anasajiliwa na Young Africans kutoka klabu ya Bechem United, Okrah alipeleka malalamiko kunako shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA la kutaka amaliziwe pesa yake ya usajili, lakini alipwe pia pesa yake ya kuvunjiwa mkataba mara baada ya mkataba wake kuvunjwa bila kufikia makubaliano ya pande zote mbili, yaani yeye Okrah pamoja na Young Africans. Na baadaye FIFA wakaitaarifu Yanga kwamba imlipe Okrah pesa zake za usajili alafu iendelee na mambo mengine, lakini Young Africans haikufanya hivyo. Baadaye FIFA wakaiarifu TFF, bwana, wa jamaa wanatakiwa walipe mpunga kwa mchezaji huyu, na ishu hiyo bado ikaonekana kama ina kizungumkuti. Baada ya hapo Young Africans ikafungiwa kusajili kimataifa na FIFA. Kisha baadaye FIFA wakaiarifu TFF kwamba waifungie Young Africans kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Sasa unaweza ukajiuliza mambo haya yanakwendaje kwamba timu imefungiwa na bado inafanya usajili. Issue ipo hivi: timu zinaruhusiwa kusajili pale ambapo zinafungiwa usajili, lakini shida inakuja kwamba baada ya kufanya usajili, kwa sababu usajili ni makubaliano kati ya klabu na mchezaji, mkimalizana ule mkataba unakwenda kunako shirikisho husika, kama ni Tanzania au kama ni Ghana au kama ni nchi yeyote ile, ule mkataba unakwenda kwenye shirikisho husika kwa sababu ya kuapprove yule mchezaji ili aweze kuitumikia ligi husika. Sasa hapo ndo ambapo shida inakuja. Utapeleka jina la mchezaji ambaye unahitaji acheze. Baada ya kupeleka, shirikisho haliwezi kulipitisha jina hilo kuweza kucheza mpaka pale watakapojiridhisha kwamba klabu hii haina kosa lolote kutoka FIFA ama kwenye shirikisho husika. Kama kwetu hapa ni TFF. Kwa hiyo hapa kwetu TFF walijiridhisha kwamba Young Africans inaweza kufanya usajili, lakini haiwezi kumtumia mchezaji yeyote yule ambaye watamsajili mpaka pale ambapo watahakikisha wamelipa deni la mchezaji husika, endapo wanakuwa wamepokea maelezo maalum kutoka kwenye shirikisho lolote lile ambapo watakuwa wameclaim kuhusiana na mchezaji fulani. Kwa hiyo hivi sasa Young Africans wana haha kuweza kufanya malipo ya Augustine Okrah na kumalizana naye kwa kila kitu. Baada ya hapo Mwenda ataruhusiwa kuanza kukipiga na klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans.